Lakini kwanza, kabla ya kuanza, wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako? Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili mchana mwaka 1968 mwezi wa 10, wakati wa baridi kali sana huko Mexico. Wakati huo ilikuwa inapiga baridi kuliko kawaida. Kundi la wakereketwa wa mchezo wa riadha waliokuwa wakitazama michuano ya Olympic ndani ya uwanja wa Mexico City. Idadi kubwa sana ya watu iliweza kushuhudia ushindani mkali uliokuwa ukiendelea kati ya washiriki 74 ndani ya uwanja huo. Watu walikuwa wamechangamka kweli kweli kushuhudia mashindano ya kihistoria. Sasa moja kwa moja, kabla ya lisali moja kupita katika mbio hizo za kilomita 42, Mamo Wolde wa taifa la Ethiopia aliweza kuingia uwanjani hapo na kumaliza mbio zake mbele ya wakimbiaji wenzake waliokuwa wakimfuatia nyuma na kuibuka kuwa mshindi miongoni mwa washiriki wote walioshiriki mbio hizo. Mamo alitumia masaa 2 dakika 20 na sekunde 26. Ikiwa ni muda wa jioni sana na kiza kimeanza kutanda, hata mashabiki wengi wa mchezo huo wakianza kuondoka na uwanjani hapo kubaki idadi ndogo sana ya watu. Inakadiriwa kuwa waliobaki uwanjani hawakuzidi 1500. Lakini ghafla watu walishtushwa na mlio wa pikipiki iliyokuwa na king'ora cha polisi iliyokuwa ikimsindikiza mkimbiaji mmojawapo aliyekuwa akiingia uwanjani hapo, huku akiwa ameumia sana na kufungwa bendeji, huku akivuja damu katika mguu wake mmoja. Huyo siyo mwingine, alikuwa ni John Steven kutoka nchini Tanzania. John alipata majeraha makubwa sana baada ya kukimbia kilomita kama 30 hivi, akateleza na kudondoka katika barafu iliyokuwa imetanda katika barabara za Mexico, na hapo ikampelekea kuanguka na kuumia vibaya katika mguu pamoja na maeneo ya begani. Ndipo madaktari wakamtibu na kumshauri asiendelee tena na kukimbia, lakini aliamua kuendelea ili kumalizia kilomita 12 zilizobaki. Alipofanikiwa kuingia uwanjani hapo na kufikia mstari wa mwisho wa kumaliza mbio zake, waandishi wa habari na watu waliokuwa karibu naye waliweza kumuuliza swali moja tu: ni kwa nini hukuamua kuacha kukimbia, kwa kuwa ulikuwa umeumia sana tayari na pia hukuwa na nafasi yoyote ile ya kushinda medali?
Lakini John aliwajibu kwa kusema, nchi yangu Tanzania haikunituma kuja kuanza mbio, ila imenituma kuja kumaliza mbio. Yaani jibu hili ndilo jibu ambalo likamfanya Steven kutambulika kama shujaa katika mchezo wa riadha, tena ulimwenguni kote hadi hivi leo. Kauli yake ilimfanya kutambulika na kuingizwa kwenye rekodi za wanariadha mashujaa duniani. Alipata heshima kubwa sana kuliko hata yule mshindi wa mtanange kutokea Ethiopia. Sasa Steven aliweza kuonesha moyo wa ushujaa, ukakamavu na kutokukata tamaa mapema katika mbio zake. Na hili ilikuwa ni sababu ya kumfanya kuwa ni miongoni mwa watu mashujaa sana hadi hivi leo, pamoja na kutopata ushindi na medali yoyote ile, maana alipambana na majeraha makali kwenye goti lake na mabegani pia, lakini alihakikisha anatoboa mpaka mwisho. Yaani ananikumbusha ule usemi wa wazungu unaosema, if you started the game, finish the game. Haijalishi umefanya vitu vingapi, maana tumekuwa watu wa kugusagusa tu, lakini bado hatuoni kama tumefikia malengo yetu. Cha msingi hapa ni je, katika vitu vyote hivyo ambavyo umevianzisha, ulivimaliza au ulifikia mwisho? Je, ulikamilisha hicho ambacho ulikianzisha au uliishia njiani tu? Wacha kugusagusa. Ukianzisha kitu hakikisha unakimaliza. Pengine kumaliza kwako kutakutoa sehemu moja kwenda nyingine. Ukiamua kusoma, soma kweli. Wacha masihara kijana. Ukiamua kulima, lima. Haijalishi unakutana na magumu kiasi gani. Ukiamua kufanya biashara, basi fanya biashara kweli kweli, na sio unadonyoa donyoa tu. Bwana, haya maisha hayahitaji kujaribu. Kama unafanya, fanya kweli. Najua hapa leo kuna kitu utakuwa umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Sitaki kusema kwamba tumejifunza nini kupitia historia ya Mtanzania mwenzetu huko Mexico miaka ya 1968, lakini pia kumbe hata kauli zinaweza zikatufanya mashujaa na kuheshimika sana. Mafanikio sio lazima yaonekane kwa macho, ila moyo ukirizika tu pia nayo ni mafanikio makubwa sana. Hata kama umeanzisha kitu na pia ukakifanya kwa ufasaha zaidi, alafu kipato chake kikawa kidogo, bado wewe umefanikiwa. Na wewe ni tofauti kabisa na yule aliyekaa kwa mjomba wake anaangalia tu Bongo Movie na Bongo Flava. Wewe ni tofauti na yule ambaye amelala tu muda wote, utafikiri kama ana kiwiliwili tu. Wewe utakuwa ni tofauti kabisa na kijana ambaye kwao kuna kila kitu, lakini hajawahi hata siku moja kumsindikiza mzee kazini au kumsaidia kazi. Yeye yupo yupo tu kama kuku wa kisasa ambaye bila madawa hakui hata kidogo. Yani hakui. Sasa kuanzia leo ni kushauri, wacha kuishia ishia njiani, utashindwa kuyafikia matamanio ya moyo wako. Ukianzisha kitu hakikisha unakimaliza. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Fathergate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, kukosa au kupata choo kigumu sana, ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi, ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari, kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic, ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.